Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib Ramadan.
Sheikh, waalaikum.
Sheikh, salamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Kheri kabisa.
Heri shehe wangu.
Salama.
Salama.
Ndiyo Sheikh, watokea wapi?
Shehe watoka hapa kidogo bwana Islamu.
Sheikh Islam. Vipi ulifanikiwa kumkuta?
Naam shehe. Naam, nimemkuta shehe wangu.
Sasa Sheikh, mimi juzi nilipata taarifa kwa yule mkewe kuwa kwamba mumewe hataki kufunga Ramadhani.
Ehe. Naam.
Sasa sijajua taarifa hizo, labda wewe unazo?
Shehe, kusema ukweli mimi wajionea.
Ndiyo.
Naam shehe, maana mimi watoka mizunguko yangu nikasema itakuwa vibaya kama nikimpita mdogo wangu.
Ndiyo.
Nikasema nikanitakie hali. Cha ajabu enda pale shehe wangu amkuta koroga uji.
Subhanallah, subhanallah. Mtihani kwa kweli. Mtihani.
Shehe tena mkubwa.
Basi mimi alivyokuwa amenipa hizi taarifa nikawa nimeingiwa na hofu, nikasema Sheikh Islam cha lini?
Naam.
Cha lini hawana ugumu huu wa kufunga Ramadhani, ile hali anafahamu ukubwa wa mwezi wa Ramadhani.
Shehe wangu, kwa kweli mimi wamuuliza shehe, hajanipa majibu ya maana ambaye naamini yani ana mtihani mzito siku ya Kiyama.
Basi mimi nadhani nitatafuta muda na wasaa nimtafute Sheikh Islam ili niweze kuongea naye, ili niweze kujua tatizo hasa sasa alilomfanya yeye asifunge ni shida gani, wakati anajua Ramadhani ni lazima kufunga kwa kila Muislamu, na yule ni mzima, ana akili lakini pia ana nguvu.
Kweli shehe wangu, kweli shehe.
Kwa hiyo Sheikh, mimi nisikucheleweshe, nifanye hima hapa nimwahi huyo Sheikh Islam kama mtamkuta.
Naam. Basi shehe, Allah atie wepesi.
Basi inshallah.
Basi inshallah.
Basi inshallah. Ngoja mimi nikuache bwana, akanisalimie shemeji.
Basi atasikia.
Inshallah.
Hakuna shida shehe wangu.
Basi inshallah.